Aya hii Mwenyezi Mungu akateremsha aya nzima kuelezea tukio lile, lakini matokeo yake pia aya hii ikaja ikathibitisha kwamba Muhammad ndio khatamul anbiyai, ndio mwisho wa manabii. Kwa hiyo anasema watu walidai utume, minhum, miongoni mwa watu hawa ambao wao walifikia hatua ya kudai utume, walidai utume, basi mtu mmoja anaitwa Musailama, Musailamatul Kadhab. Bwana Musailama alifikia hatua ya kusema kwamba yeye ni mtume, lakini jina la Musailama, ismuhu Musailamatu ibn Thamama min Bani Hanifa, jina lake ndio anaitwa Musailama bin Thamama kutoka katika kabila la Banu Hanifa, fil Yamama, katika mji wa Yamama, wasatu jaziratul Arabi. Hivi sasa mji huo upo ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Ashharu min alladhina da'a an-nubuwa, huyu ni miongoni mwa watu maarufu sana ambao walidai kuwa ni watume, walidai ni mitume. Tutaenda kuona mbele huko, alijifanya kufanya miujiza, lakini maal asaf miujiza yenyewe ilikuwa sio ya kusaidia jamii, bali ndo kwanza ilikuwa inakandamiza jamii. Bwana huyu alifikia hatua hata ya kuandika maneno ambayo ameyakayashabihisha na Qur'an. Ala kulli hali kwamba kisa hiki ni chenye kuendelea. Kwa hiyo ashharu min alladhina da'a an-nubuwata ba'da an-nabii sallallahu alaihi wasallam kana yudai anna al-wahya yatihi, alikuwa akidai kwamba wahai unamjia yeye, anateremshiwa wahai. Wakataba kalaman yushabbihu bihi al-Qur'an, aliwahi kuandika maneno ambayo akiyashabihisha kama vile Qur'an. Mtu huyu Musailamatul Kadhab alikuwa amedai madai hayo, lakini yalikuwa sio madai sahihi, na hata ili jina la Musailamatul Kadhab alilipata mara tu baada ya madai yake hayo ya uongo aliyokuwa ameyadai. Bwana Musailama wakati alipokuwa amefanya madai yake hayo, lakini pia kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa katika anatokana na kabila la Bani Tamima. Mwanamke huyu alikuwa ni Mnaswara, naye zama hizo hizo kwa wakati huo huo, fi nafsi alhali, naye akadai kwamba ni mtume vile vile. Lakini kilichoendelea sasa, bwana Musailama akaona kama kuna mwingine huko anadai utume afu ni mwanamke, basi Musailama alichokifanya akajiongeza, kwa lugha sasa nasema kwamba akajiongeza, akamtafuta na matokeo yake kwenda kumuoa mwanamke yule. Akili yake inampa kuwa akimuoa huyo mwanamama ambaye ni katika Bani, anatokana na kabila la Bani Hanifa, kabila la Bani Tamim, akishamuoa yeye kwa kuwa ana wafuasi na yeye ana wafuasi, watawachanganya wafuasi wao, atajikuta ana nguvu. Utazawajaha, basi mwanamke huyu akaolewa na bwana Musailama. Qatalahu almuslimun fi harbi al-Yamama, lakini bwana Musailama alipambana na Waislamu katika vita vya Yamama fi zamani khalifati Abi Bakar Siddiqi, katika zama za ukhalifa Abu Bakar Siddiqi. Wa kutila ala Wahshi, lakini bwana Musailama aliuawa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Wahshi. Wahshi huyu ndio Wahshi yule ambaye aliyekuwa amemuua Sayyidina Hamza ami Nabii sallallahu alaihi wasallam, baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Hamza, ambaye kimsingi alisilimu. Maana ukisoma katika visa vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba aliwahi kuwa anafanya dua akiwaombea dua watu wawili, mmoja wapo ampate au wote wawili, Bwana Hamza na Abu Lahabi. Watu hawa aliwahi kuwa anawafanyia dua maalum kwamba mmoja wapo ni mpate au wote wawili, kwani kupatikana kwa watu hawa wawili wakaingia katika Uislamu, basi Uislamu utakuwa una nguvu, ule unyonge utaondoka, kwa sababu watu hawa ni watu wenye wasifu mzuri sana pale katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Lakini kwa bahati nzuri aliwahi kusilimu Hamza amu nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Hamza huyu aliuawa katika vita vya Uhudi, na kuuawa kwenyewe aliuliwa na mtu akiitwa Wahshi. Wahshi huyu baadaye aslama wataba, alisilimu na akatubu na akawa minal mujahidin, ni miongoni mwa mujahidini wakubwa kabisa ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuupeleka mbele Uislamu. Huyu ndio bwana Musailama. Kwa hiyo Musailama aliuawa katika vita vya hivi vya Yamama ambavyo Musailama alikuwa anapambana na Waislamu, lakini pia kipindi hicho hicho alikuwa na mke wake ambaye naye mke huyu mwanamke alikuwa Kinaswara, naye aliwahi kufikia hatua ya kudai kuwa ni mtume. Mwanamke huyu ambaye alitokana na kabila la Bani Tamim. Lakini ala kulli hal, kiujumla kwamba mwanamama huyu pia na yeye akaja akasilimu mara baada ya kuuawa bwana Musailama. Matokeo yake mwanamama yule akaja akaiona haki na akasilimu na akatubia madhambi yake, na ule upuuzi wa kujiita kwamba yeye ni mtume basi akawa umekomea hapo. Tumalizie hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa tutakuja huko mbele baadaye kuja kumchambua bwana Musailama, miujiza yake alipokuwa anaifanya Musailama, hayo maneno ambayo alikuwa ameandika yanayofanana akajidai kwamba yeye anapewa wahai. Pia Musailama tutakuja kumwangalia ile barua aliyokuwa ameiandika kumwandikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba min Musailamati rasulillahi ila Muhammad rasulillah. Mtume barua ile alijibu vipi? Tutaangalia kwa baadaye. Tumalize na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwamba fudhiltu ala al-anbiya'i bisitti, kwamba mimi mtume wenu nimefadhilishwa, nimepewa ubora dhidi ya manabii wengine kwa mambo sita. Jambo la kwanza akasema utitu jawami al-kalim, amepewa kitu ambacho kinachoitwa jawami al-kalim. Jawami al-kalim ni uwezo mkubwa wa kuzungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuzungumza maneno machache mno, lakini maneno haya kiuchambuzi yakajaa faili na mafaili. Anaongea kidogo, lakini maana ni pana. Huyu au jambo hili, zawadi hii alipewa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza. La pili, wanusirtu birru'bi au birra'bi, kwamba amenusuriwa kwa uoga. Ni maana kwa uoga kuna namna mbili, yeye mwenyewe hakuwa sio muoga, lakini pia mtume ilikuwa mtu akitaka kumkabili akimuona tu yeye mwenyewe anaogopa na anaingia mitini. Kwa hiyo tayari mtume ameshanusuriwa kutokana na uoga utakao kupata wewe kutokumkabili yeye, mtume amepata nusura. Lakini na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amepata nusura ya kutokuwa muoga kwa kitu chochote. Wa uhillat liyal ghanaim, jambo la tatu ambalo katika mambo sita ambayo wamepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya manabii wengine, basi zile ghanima, zile mali ambazo zinazopatikana katika vita vya kidini ambavyo makafiri wakawa wamekimbia, wameacha mali zao, wameacha majamvia, wameacha wanyama, mafarasi, basi ile yeye alihalalishiwa, tofauti na manabii wengine ambao wao walikuwa wanatakiwa wakikusanya vitu kama vile wakavitie moto, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni aksi, kinyume chake, kwake ilikuwa ni halali na wafuasi wake. Jambo la nne anasema waja'altu waju'ilat liya al-ardhi tahuran wa masjida, kwamba nimefanyiwa mimi ardhi hii yote kuwa tahara Lakini kuweza kuwa ni sehemu ya kusujudia. Yaani Muislamu leo hii hata kama akiwa yuko majangwani, yuko wapi, msikiti uko mbali, ikifika tu muda wa swala anaweza akaingia msikiti akachukua udhu wake vizuri na akaswali na swala yake inakuwa yenye kukubalika. Au anaweza pengine akakosa maji, basi kuna taratibu za wanachuoni wa kifiqh wametuelekeza, anaweza akatayamam na matokeo yake akawa yuko tahara. Kwa hiyo ardhi hii ni tahara na pia ni sehemu pengine ya kusujudia. Kila sehemu, zipo sehemu tatu ambazo kimsingi zimekatazwa: makaburini, majalalani na vioni. Lakini kwingineko mwabudu Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine, wa ursiltu ila alkhalqi kafatin, mahalu shahidi ndio hapa, pigia mstari kwamba nimetumwa kwa watu wote. Kama nilivyotangulia kusema, mtu huyu awe yuko bara la Arabu au bara la Asia, awe Afrika, awe Australia, awe Europa, awe au bara Amerika ya Kaskazini, Amerika Kusini, wote mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametumwa kwa watu wote hao. Lakini pia lingine anamalizia anasema wakuti nabiyyan nabiyun, kwamba mimi mtume wenu ndio utume umefika kwangu mwisho, utume umekoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Allah mtukufu atuwezeshe tuweze.